Sikia hii naye. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya kama mtakubali na unasoma wapi? Kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Nini imekataa? Online. Mbona sioni huku hakuna? Huko kwako inakuja? Huko hakuna. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukubali na kutii, mtakula mema. Verse 20, sikiza sasa. Kama basi hatutatii. Basi kama ukikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Yaani pande ukitumikia Mungu na ukataka kumtumikia, upanga uko juu yako. Na nachukua runi mahali unaweka biashara kubwa, inafia kwa yote. Ni upanga umepita. Bwana Yesu asifiwe. Upanga tu unapita. Bwana Yesu asifiwe. Bali kama ukikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Yaani anasema ingine mimi ndio, na nyingine hiyo maneno ni kama nimeweka siri. Mimi nimeweka siri. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Gani mkikataa kunitumikia, mtaangamia kwa upanga. Sema Bwana, nipe neema ya kutumikia, nisiangamizwe kwa upanga. Nipe neema ya kutii, nikapate kula mema ya nchi. So umeona hapa anasema, rudisha verse 19. Nasema aje 19? Nasema 19 nasema hivi. Kama ukubali na kutii mtakula mema nchi. Basi kumaanisha kwamba kama utii Mungu, mema nchi itakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Mema nchi itakukataa. Unakaa na mtu anakuambia mimi sikulangi. Hata ukienda kwa hoteli unauliza nini mko naye? Naambia kuna chakula. Chakula kama 20. Naye hapati hata moja ya kukula hapo. Kama 20. Mpaka mwenye hoteli anashindwa chakula sote nimepika. Yaani mtu hawezi bado akunywe chai ya sukari, kunywe sijui majani, sijui akunywe soya, sijui yaani unakuta maana kama mkikubali na kutii, utasikia mtu akisema ya kwamba mimi nakula mpaka kokoto. Unasikia mtu akisema mimi nakula chochote, hata kokoto nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Kama akitii na kukubali, hiyo ni faida ya kufanya nini? Ya kutii Mungu. Tuwekee Isaya 3:10. Waambie wenye haki watakuwa, kwa kuwa watakuwa heri, kwa maana atakula matunda ya matendo yao. Ambia wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ole wake mtu baya, shairi itakuwa kwake, kwa maana atapewa ajira ya mikono yake. Verse 12. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaonea na wanawake ndio wanaowatawala, enyi watu wangu wakuongozao wakukoseshe waiharibu njia ya mapito yako. Kwa ajili ya muda nataka nisema hivi, jambo la kwanza, kama unataka ukianza mwaka na mwaka unahitaji kuanza neno la Mungu. Neno la Mungu alisema let it be, let it be. Kuwe na hii, kuwe na hii. Mungu alisema kuwe na hii, kuwe na hii, let it be, let it be. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uanzishe na neno la Mungu. Amen. Na tukasoma kitabu, weka Genesis chapter 18. Genesis 18. Genesis 18. Chapter 1 verse 18. Sorry. Chapter 1 verse 18. Na kutawala mchana usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo, siko nimefika huko. Siko nimefika huko, tumekimbia. Syllabus imekimbia. Amen. Bwana asifiwe. Tuweke Genesis, sio hiyo. Tuweke Genesis 15:13. 15:13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale nao watawatesa muda wa miaka 400. Umesikia maana Mungu amesema hata taifa lile nitakaowatumikia nitahukumu baada ya watoto watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana yatimia uovu wa Amori bado. Na nyingine mwambia kwamba kile nitafanya nilete watu wao katika nchi ni kwa sababu Uovu wao ndio itakayowatoa. Yale mabaya atakayofanya ndio itakayowatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia ni neno apewa Ibrahimu. Anambia wa uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Na Ibrahimu hakuwepo Israeli akienda utumwani, lakini neno lile Mungu aliongea lilipata kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So nikasema ingine ya pili, lay a good foundation. Weka misingi mizuri. Kuna kitu nataka kufundisha leo. Weka misingi mizuri. Kama hii mwaka unataka kufanikiwa na uende vizuri mbali, weka misingi vizuri. Unajua acha nikwambie, ni watu hucheza na maisha ya kiroho na maisha ya physical. Ni people they joke with the physical life and the spiritual life. Maana kile kinafanyanga uende mbali ni ile misingi umeweka katika maisha yako. Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia pale sasa kwa First Corinthians 3:10 inasema kwamba First Corinthians 3:10 inasema hakuna msingi mwingine ile ambao uliwekwa naye ni Kristo. Alijua kama injili itapenya na itafanikiwa ni lazima msingi uwe bora, na akajua so long umejenga msingi katika Kristo ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So long, long foundation inafanyanga watu imagine sasa yule mtu anapaa kwenda mahali aibe na bunduki ako naye. Unafikiri shule la polisi anamalizia wapi? Korokoroni. Miaka 30, miaka 50. Kwani ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Long foundation. Misingi mibaya. Kuna hata anataka kuua mtu na amelipwa milioni 3. Na akishikwa stori yake inaishia hapo. Umenipata? So hakuna kitu nzuri kama kitu ambaye, naacha nikwambie, kitu kina misingi mizuri hata kitachukua miaka 100, siku moja kitakuja kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukaja wivu aina gani, itakuja kufanya nini? Kusimama. Tatu nikasema, Jumapili nikasema, tatu nikasema begin to see the unseen. Anza kuona yasiyoonekana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuwekea mwaka. Wewe unaona nini? Begin to see the unseen. Bwana asifiwe. Anza kuona ile wengine hawaoni. Kama hii mwaka utakuwa kwako vizuri, you begin to see the unseen. Hebu tufungue Isaiah 43 verse 19. 43:19. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama natenda neno jipya. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tazama nafanya jambo jipya. Sio lazima uanze kuona hiyo jambo jipya likianza na wewe. Umenipata? Lazima uanze. Naenda kufanya, nashibusha. Anasema hata jangwa itatoa mito ya maji. Si mto, mito. Hata nyika mahali kwa ukame itatoa maji. Lakini wewe utazame uone. Unajua Mungu anasema ya kwamba na watoa nchi ya ukame na wapeleka nchi imejaa maziwa na asali. Mimi nilikuwa najua ukifika utakuta misinga Mungu amechonga akawekea huko juu. Utakuta mang'ombe ile kama ile Andramena kutokanga maziwa sijui lita ngapi kukikamua mara moja. Nilikuwa utakuta mang'ombe imejaa huko. Ng'oo kila mahali, ng'oo karibuni, ng'oo karibuni umefika. Mungu ndio Mungu aliwaindia. Mungu aliwaambia ni nchi nzuri. Kama itapata mtu awekeza mizinga atapata asali. Na atapata asali. Bwana Yesu asifiwe. Kama itapata mtu akufuga atapata nini? Maziwa. Na hiyo yote ni process. Ili upate asali kuna kuweka mzinga, kuna kuchonga, kuna kutoa ikundunge, ukitoa asali, kuna kungojea ndama ikomae. Sio kwambia mtaingia nchi nzuri, lakini msiende kuwa wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Adamu na Hawa, ile shamba lenu waliwekwa ilimia na waitunze. So Mungu hakuna siku aliomba mtu ambaye ni kibozo. Unajua kibozo, katuni. Hey, mtu akaanga tu katuni hivi tu, vitu zinakujanga. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So ambiwa tazama ninaenda kutenda jambo jipya. Sema amen. Hata Genesis 18 ndio tulikuwa tunasoma. Genesis chapter 1 verse 18. Iza na kutawala, hebu kwa kizungu tutatafsiri haina shida. And to rule over the day and over the night, to divide light and dark from the darkness, and God saw it was good. Yani kile Mungu alifanya, eka 19 to 19 naongea ilikuwa siku ngapi? 19.
And they saw the evening, the morning were the fourth day. So baada ya Mungu kuumba vitu siku ya nne, aliangalia the fourth day, akaona ni kitu nzuri, akasema it was good, it is good. He saw it is good. Akaona ni nzuri. Sawa? Twende mstari wa 25. Mungu mwenyewe anajimakia. Kile nimefanya ni sahihi. Unajua watu wanafanya kazi wenyewe na kitu anasema na sio hii tunafanya kama itafanikiwa. Na mwenyewe ndiye anafanya. Already nimefail. Maana ndani ya roho yake hana confidence. Umenielewa? Yaani ameweza kitu si kama sijui kama nitajua, si kama nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. God made the beasts of the earth according to his kind, cattle according to his kind, everything that creeps on the earth according to his kind. And God saw that it was good. Bwana akaona hiyo vitu vyote ni nzuri na ni njema. Akajimakia. Mimi napenda watu ambao anayejipenda. Una mtu anayejipenda huwezi kumfinyilia. Lakini watu wapole wale hata hajipendi, mimi tu nitumikishe kama punda, mimi tu nifanyie. Kwanza mimi napenda watu ambao wanapenda kutumiwa ovyo ovyo. Mimi nawapenda sana. Huwezi mtumia vibaya. Lakini watu wanapenda kutumiwa ovyo ovyo. Natumiwa mpaka na yoni, hatumii sijui mpaka na nani. Niletee kikombe ya chai hapo. Ndio wakamue ng'ombe, sio enda sio kafanya nini, enda sio dukani kangore, sio fanya nini. Lakini mtu anayeniambia wewe usinizoee, anakuambia wewe usinizoee wewe. Tumezoea vibaya sana. Tumezoea vibaya sana. Mtu anayejielewa, mimi napenda mtu anayejielewa sana. Kabisa. Na mtu ambaye akanyaga kanyaga hivi hivi. Hebu hata watu wakanyaga hivi, ni watu bure kabisa. Kuna kitu hata anafanyanga ya maana. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu mwenyewe anajimakia. Anasema ni nzuri nimefanya. Hata kama kwa macho yangu ama kwa macho wengine si nzuri, lakini kwangu ni nzuri. Umenielewa? Inaweza kuwa we unajua kile nilifanya mimi nilikuwa na picha yake, wewe uko na picha yake. Sio kuja kunikosea si fanya, si ni kama sometimes nataka hata hii kuenda hata kwa mtu anambia, basi najenga mahali ama unasikia mtu anambia, najenga mahali mjenga tuende tukaone. Tunaenda tu tukiwa hata watu 5 ama watu 6. Hivyo mtu anambia ungefanya hivi, ungefanya hivi. Hiyo ni hii ni maono yako. Hii kitu umeona wameweka ndio picha yake. Ekilia picha. Umenipata? Unanielewa? So mimi ni yule mtu ambaye nikikuta umeanzisha kitu, mimi nakwambia hongera. Fanya kitu ya maana sana. Sana sana kujenga nyumba. Maana kila mtu ana picha kwa akili yeye nyumba anataka kujenga. Hata gari kununua, kila mtu ana picha ile anataka kununua. Kweli ama si kweli? Sasa mimi nanunua Probox, naambia ni mbaya na mimi ndio ambaye napenda. Unajua pasa ungenunua Sienta, sasa ungenunua si gari na kaaje Excel. This is my vision. Sasa nasi alikuwa na milioni 10, hata kama niko na milioni 100. Nilikuwa nimeapa lazima siku nitanunua Probox. Maana nilikuwa maono yangu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu mwenyewe akajimakia, akaona ni nzuri. Twende 31. 31. Twende nasema, then God saw everything that he had made. Indeed it was very good. So the evening, the morning were the sixth day. Yaani Mungu alisikiza. Hizi ile alikuwa anasema, nimefanya vizuri. Nimefanya vizuri. Alipomaliza siku ya sita alisema vitu yote Mungu akaona ni nzuri. Kwa hivyo hata ungetoa ungesema kuku ingewa miguu tatu, hiyo ni yako. Waanze kuumba yako, weka miguu tatu. Unanielewa? Ng'ombe si inge yako mkamo si wapi, hiyo ni yako. Unanielewa? So Mungu mwenyewe anasema chochote nimefanya, hati masaa iongezewe iwe 17, si iwe 18, hiyo ni yako. Anasema chochote nimefanya mimi mwenyewe Mungu nikaona ni jema, na ikawa ni siku ya sita. Siku ya saba tuendelee verse chapter 1, chapter 2 verse 1. I think imeishia hapo, si ndio? Ndio hiyo. Thus the evening, the earth and all the hosts of them were finished. Verse 2. Now the seventh day, God ended his work which he had done, and rested on the seventh day from all his work which he done. Yaani Mungu baada ya kufanya mambo yote siku ya saba, maana ameona kila kitu nzuri, akaenda akaketi, akapumzika, akatulia. Maana ameona vitu yote nimeumba ni nzuri. Inaweza kuwa kwako ipendezi, lakini muumbaji. Unajua kuna watu wapendi kara yellow. Unajua hivyo? Sasa unavaa nguo yellow aje wewe sasa? Kuna watu wapendi kala blue. Unajua hivyo? Na kuna mwingine anapenda blue. Watu wapendi kala pinki. Unajua hivyo? Na kuna mwingine ndio upendo wake. So hii macho kila mtu ana kile ambaye anapenda. So hivyo usikosoe mtu.
Hata mtu akuta na thermos gani umenunua inakaa nyeusi. Hiyo ndiyo alipenda. Maana zilikuwa thermos 10 na ilikuwa pink, yellow, blue, red na akachagua hiyo. Nalipata. So anza kuona ile vitu watu waone. Mwaka huu anza kuona. Weka Yeremia 1:1-11. Aidha uone mazuri ama uone mabaya. It's up to you. Hata nimeenda mara hata mikutano, nasikia mtu anakuambia, na mchungaji mbona amekuja sijui hata itakuwaje. Ina uko na hivi, kaambia wewe anza mkutano cha mambo mengi. Unajua zero kiongozi ameanza kuvunjika moyo, hata washirika wenyewe wanavunjika moyo. So wewe umealika mgeni, unaanza kumwambia mgeni, sijui, sijui kumekaaje, sijui kunaendaje, ama tuairishe mkutano, sijui naona kuna kaaje. Unaelewa? Mwambie wewe anza mkutano tu. Tangaza mkutano, tutakuwa na mkutano. Pesa nyingine achana naye. Maana si ni Mungu huleta mali. Ni Mungu huleta chakula. Wewe imagine mwaka jana chakula umekula. Angalia mwaka jana mbiru umelipa. Na bado kwa sema maisha iendi. Na bado watu bado ukavuka. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na kweli baadaye ikimalizia sema na mchungaji alikuwa anajua. Maana mimi najua zero kitu yote ina Mungu. Hata kama ni ndogo, ikiendelea tu itakuwa siku moja. Na itapata resources. Itapata udhamini. Itapata yani wadhamini, itapata kazi kuendelea. Na kumbuka mara ya kwanza tulipoalika mchungaji mwingine alikuwa sehemu za Murang'a. Mama alikaa, tulikuwa washirika sisi watatu kanisani kule chini. Mama ndiye alikuwa anapika, akimaliza kupika akimbie praise and worship, tumalize revival kama saa 4, akimbie nyumbani kule, aende mchungaji ameanza amepika, atupakulia chakula, asubuhi lunch hour tumeenda tena, tumekimbia. Nakumbuka tukiagana mhubiri hivi Jumatatu hivi. Mimi nikampeleka stand. Nienda nikakuta nikirudi mama amelala saa hiyo. Mimi nakumbuka sijalala mchana kama hivyo. Nililala kutoka saa 3, maana nililala saa 3, niliamka 6 kuchoka. Umenielewa? Mama ndiye atafua nguo ya mhubiri, ndiye atapika, afue nguo ya pasta, na revival ndio hiyo, ndio praise and worship, ndio nini? Hatuna washirika. Lakini juu kitu iko ndani yako, wewe utafanya nini? You must do it. Umenielewa? You must do it. Ninakwambia siku zote ukikuta umepeleka kanisani, maana Mungu amekupeleka ufanye kazi ya Mungu. Kama sio hivyo atakutabika. Hii kazi kuanga hivyo watu wanafikirianga. Anakupeleka popote ujikuta umepelekwa. Hata ukikuta nchini kanisa imefungwa na Mungu kuzimu, amekupeleka kwa kuzimu hiyo kanisa ufanye kazi yake. Hata kama ni chini ya bahari, kuta Mungu amefungua kanisa inaitwa Jesus Revival Web Revival Sea World. Chini ya bahari. Hapa amekupeleka hapo. Fanya kazi yake. Maana lazima iende upende usipende. Amen. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa weka Kiswahili. Neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mrozi. Ehe. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana liangalia neno langu litimie. Hata sikiza, kile kilifanya Mungu aongee ni wakati Nehemia alipoona vyema. Kama angeona vyema hata Mungu pengine angeongea. Anambia Yeremia, nimeona mfito wa mrozi. Anambia umeona vyema, na angalia neno langu nilitimize. So hii mwaka Mungu anakuuliza, unaona, ninasema inaona Kasongo, Kasongo ni mbaya, si inaona si NAMANGA inakaa, si inaona kunaenda kunakaa vivi. Unanielewa? Lazima uwe na picha. Na ikifika Januari nikupatie, nikusaidie kama pastor wako. Ikifika Januari andike ile vitu nataka Mungu akufanyie. Mungu nataka hii. Mungu nataka hii. Mungu nataka hii. Kila wakati unaiombea. Kila wakati unafanya nini? Si wewe unatimizanga, ni Mungu anatimizanga. Umenipata? Sio wewe unatimizanga. Ni Mungu anafanya nini? Timizanga. Kuna vitu vingine vya kuonyesha watu wafikiri mimi ni mwendawazimu, lakini mimi ni mwendawazimu wa kiroho. Sasa na huyu pastor apimwe akili. Huyu apimwe akili. Kuna vitu niko nazo nimechora. Hata nikiwa mshirika naweza kutolea kitu nichoranga 2016, 2006, 2005. Naweza kuletea prayer item nilikuwa naombea mpaka ule mke nitoa nikiwa kijana. Naombea mpaka harusi yangu. Nilikuwa, unanielewa? Naombea, naweza kuletea wakati nilikuwa naombea kwenda driving school. Hata 10 sina driving school. 10 sina hivi nikiwa Mombasa. Naiombea.
Naiombea. Roki ikakuja, Roki Driving School ikakuja mara ya kwanza. Ilipokuja wakanalipisha 8,000, wengine wanalipisha 12,000. Ile nyingine ilikuwa inaitwa, sikumbuki jina yake. So tukawa na option. Unaweza lipa elfu registration, uende ulipange pole pole ukifanya driving. Hivyo ndio niliingia driving school. Kaenda nikalipa elfu, nikawa nikienda kazi nyingine, wakati siku kazi yangu iko imenuka. Kazi nyingine naenda kazi, naenda saa nyingine na 500 naandikwa. Naenda hivyo hivyo mpaka nikamaliza 8,000. Umenipata? So na ilikuwa katika list ya item. Wewe unataka nini my friend? Nini unahitaji? Anasema kwamba chora maono yako ili anayesoma hasome kama Habakuku 2. Wewe ulikaa na watu walevi, ulikaa na walevi watu wa mataifa. Ile mambo anaongeanga utasuka. Sasa akisema hata kwenda China nilete container ya maspika peke yake. Na hana 10. Na ni mlevi. Mwingine anamwambia hiyo tu, yamwambia hiyo ndio mimi naenda Yanga. Si unaonyesha connection. Tafuta 50,000 kupeleka China. Na nauli ya ndege. Anambia 50,000. Ile ndio utakuja nayo utashangaa. Na ni kweli kana tafuta 50,000 ndege mpaka China. Shopping. Niliona mama mwingine akihojiwa kwa TV. Akawa anasema, akasema wakati alipoenda China mara ya kwanza, alipewa na rafiki yake. Kaambiwa tafuta nauli, watafuta kama 20,000, 30,000, utanunua tu kidogo kidogo utakuja kuuza huku tu. Akasema sawa. So akatafuta nauli 8,000 ama sikumbuki. Akasema alafu kutoka hapo akatafuta pesa nyingine kama 30,000 ya kwenda. Sasa alipofika China, hii mikufu hii wanawake wanavalishwa hizi inaitwa nini? Earrings. Moja shilingi 5. 5 China. Vitu zingine akasema hakuna kitu alinunua imepita 100. Sasa mtu ana 30,000 atanunua vitu aina gani? Sasa akasema kwa bagi yangu. Akakuja tu. Akasema niliuza hiyo vitu. Akasema sasa naendelea vitu China container. Lakini rafiki yangu ndiye alinipelekanga. Bwana Yesu. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Huyu jamaa alikuwa na mahitaji. Nitaiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari kwa mikono. Jamaa alikuwa ananung'unika huyu. Huyu Habakuku ananung'unika. Sasa mimi Mungu hujanifanyia, hujanitendea. Sasa wewe ni Mungu aina gani? Anasema nimesimama katika mnara, katika zamu ya maombi. Anaomba akilalamika. Nione Mungu atajibu nini malalamiko yangu. Basi Bwana sikiza majibu yake, malalamiko yake. Bwana akajibu akasema, iandike njozi. Njozi ni maono. Ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apite kuisoma kama maji. Hiyo malalamiko yako uko naye, hiyo malalamiko yako unanung'unikia, Mungu anamwambia kwamba andika mahali, iweke wazi, wacha watu wasikie yale mambo unaongea, na kutoka hapo kunaye atasikia, aisome kama maji na asapoti maono yako. Hizo zimetoka Harambee mahali kanisa fulani hapa Namanga. So mtu mmoja akasema, hii kanisa siku ile itaweka harufu kujia mabati 30. Mwingine kujia mabati 20. Maono. Lakini kama hakuwa na maono, Hata mabati ya mbao hawezi pata. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Iandike maono yako, iongee mbele ya watu. Wacha watu waisikie. Ukiongea kile unataka kuwa, kile unataka kufanya. Kuna siku nitafanya kazi. Tokezea pande nyingine. Pasri. Leo mmekaa pande moja kama Wakorino. Si watu wengine wakuja pande hii. Ziri bado ni kwa wakati. Sawa? Uliamuliwa. Uifanye haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Hiyo maono umeandika itasema uongo. Ni kwa wakati wake haijafika. Umenipata? Haitasema uongo. Ni kwa wakati wake haijafanya nini?
Haijafika. Ijapokawia, sawa, inaweza kawia. Ingoje kwa kuwa haina budi kuja. As long ni maono iko na Mungu. Wewe unajua Mungu aliongea kuleta Yesu duniani lini? Ile siku Adamu na Hawa alikosea hivi ndio Mungu aliongea habari za kuleta Yesu Kristo. Ile siku alikosea hivi Adamu na Hawa akaambia usawa mwanamke, ewe nyoka utakuponda kisigino. Mungu hapo hapo, na ikachukua millions of years ili Yesu azaliwe. Manabii wakaongea, kina Musa, kina Isaya, kina Joshua, kina Gideon. Kwa hivyo yaandike njozi yako ili iwe wazi. Atakaiona aisome kama maji. Bwana Yesu asifiwe. So unaona nini wewe? Nini ambao unaona? Sawa, utakaa, utaendelea, utakuwa hivi na hivi. Bwana asifiwe. Ya nne juu ya muda wangu. Ya nne, kama unataka hii mwaka, unataka hii mwaka, pray for the year. Pray for the year. Na not only to pray, pray and fast for the year. Ombea mwaka wako, funga na uombee mwaka wako kwa jina la Yesu. Amen. Kaeni pande hii, mimi ndio Asha leo. Kaeni pande hii. Ndio hakuna Asha. And not only to pray. Not only to pray. Pray and fast. Hauwezi ingia mwaka pasipo kuombea mwaka. Utakuwa unafanya nini? Wale watu wenda kwa waganga. Hii mwaka wameenda wakadedicate kwa waganga na vitu vyao. Huyo mtu mnafikiri mnapagana kwa kazi hapo, mmepagana yeye. Amekwisha enda sijui Tanga, ameenda sijui Kitui, ameenda Zanzibar, ameenda kwa Wajaluoni, ameenda kwa Masaini, akafanywa vitu vyao. Sasa unamwona tu akitembea mtaani, wewe unafikiri anatembea tu. Unaelewa? Sasa na wewe kwa sababu wewe ni mlokole ambaye hata yaani unasema happen you, happen you, you must pray. Unajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu na aliomba. Hebu tuweke Hebrews 5:7. The Son of God, he prayed. Mwana wa Mungu. Na mimi ni mwana wa Kimathi. Wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mwana wa nani? Sijui taja baba, wewe ni mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na aliomba, Son of God. Maana dunia hii ni mahali pa maombi. Nasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Naongea kuhusu Yesu. Mpaka kizungu. Sisi taongea vizuri. Sasa version mingi. Who in the days of flesh, Yesu wakati wake wa mwili, he had hope offered her prayers, supplications with vehement cries and tears. Him who was able to save him from, ili amwokoe kwa mauti, aliyekuwa anaweza kumwokoa kwa mauti, na he was heard because of his glory, godly fear. Kama version nyingine. Yaani huyu ni mwana wa Mungu. Wewe Jesus was on earth. Hey, excuse me. When Jesus was on here on earth, he offered prayer and pleadings. Where he was in on earth. Wewe siku hizi unaishi wapi? Malaika unaishi wa mbinguni. Leo ndio umeshuka duniani. Habari ya Ibrahim na kina Nuhu. He offered prayer, he pray. So it means as long you are on earth, kama uko duniani na uombi, kile kinaathiri wengine kitakuadhibu. Kile kinakwenda kitakuwa. Mwana wa Mungu akaomba with a loud cry, tears. Yaani Yesu mwenyewe anatoa machozi. Sio kusema wanaume waliangi. Huyu alikuwa mwanamke. Sio wanaume waliangi. Hata mtoto wako analia hapa wajiko. Unajua nilikuja kugundua na wapi wanaume walisema kupewa kuhujumiwa. Kuhujumiwa kufanya nini? Kuhujumiwa, I think so. Kiswahili nzuri Vero, kuhujumiwa. Si ndio? Kuhujumiwa. Jikoni hapa kanali unajua mwanaume aliangi, wewe nyamaza. Kwani hana mwili na damu? Hapo ndio wanaume walianza kumesiwa hapo na wandanda. Na mpaka leo hii wanaume wakapatizana mpaka wa leo. Unaliaje kama mwanamke? Hebu katwe damu yangu hapa na mke wangu. Tuone yangu imeandikwa male, yake female.
Kama unipige kofi iseme Meru, umpige kofi iseme February. Bwana asifiwe. Hapo ndio tuianze. Na sisi nikwambie, na ndio maana tumepoteza vijana. Hata sasa wanajaribu kuwarudisha, hawarudi tena. Maana alionyeshwa si mtu. Umenielewa? Si ngao child, women si enterprise, si men. Mimi si kinyume na wana mama, wanaweza mama oye. Nawapenda. Sio kinyume. Lakini watu hata kuonyesha kama wewe ni mama una wanaume, acha kuonyesha ati yeye ati mwanaume aliangi. Kwa nini analia? Muulize kwa nini analia? Sababu ya kulia ni nini? Kwa nini analia ovyo ovyo? Kuna sababu. Na kama mwanaume. Wanaweza, this one is a man. Where Jesus live on earth, he prayed to God asking God for help. Msaada. He prayed loud. Watu Yesu sema, nani analia ni Yesu? Yesu analia aje ni mwanaume? He cried loud cry and the tears. Na machozi. Ikiwa ikiandikwa hivi, alisikika akilia to the one who could save him from death. Alipoona kifo imekuja, alianza kutoa machozi. Nitakufa sasa. Wewe kama unashirikisha mtu hapa airport, anaenda tu hata hapa South America, na unaanza kulia mkiachana. Hapa tu hapo unamshirikisha. Sasa huyu naye alikuwa anaenda kukufa. Kwa nini asilie? Ana damu na mwili. Unanielewa? And his prayer was heard because he trusted God. Hii inamaanisha unapomtumainia Mungu, maombi yako husikizwa. Sema amen. Naambia watu hivi, if you not pray, you become a prey. You are prey. Kama utaomba utakuwa utawindwa. Pray. So you must pray. Na zile maombi ya chakula, hiyo lazima uachane nayo. Time. Invest your time in prayer. Kama ni mama una shida nyumbani, funga nyumba ikifika masaa fulani. Just hata kama hujui kuomba. Pastor wangu alisema, pastor ananiambia kama hujui kuomba, naenda tu kusema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Akasema kusaidiwa utatoka nyingine nyingine. Na unibariki Mungu. Mungu nisaidie. Na unibariki Mungu. Mungu nisaidie. Na uniinue Mungu. Itaenda mpaka uwe mtu. Naambia watu hivi, duniani hakuna champion wa maombi. Kila mtu anaombanga. Hakuna kitu kama hiyo. Alifanya maisha yake kwa lifestyle of prayer. Yule ndanda anaombanga ni champion. Dunia hakuna word ya maombi. Hakuna. Ni mtu tu unaomba your level. Your level. Bwana Yesu asifiwe. So you must pray. Lazima uombe mwaka. Naambia watu hii, prayer is a self-service. Self what? Self what? Ndio vitu naandika uandike hiyo. Prayer is what? A self-service. Unajipakulia kile ambacho unataka. Ukienda buffet, sasa naanza kutuma Mike, enda pale chakula inapakuliwa uniletee chakula. Sio mwambie sasa umeletea ugali na sipendi ugali. Si ungeenda kujipakulia mwenyewe. Lakini ukienda mwenyewe unamwambia, unasema usiniwekee mchele white, niwekee pilau, usiniwekee si mayai, niwekee hii. Sasa maombi unajipakulia ile kitu wewe mwenyewe unataka. Hivi tunaona zinakuja ambao hutaki kwa sababu kuomba ukapakulia ile ambao hutaki. Kwa hiyo jomba Mungu kitu, mwambia Mungu huko naenda kuna vitu fulani kwa lakini Mungu naomba nikienda niepushe naye. Na kweli ukifika anakuwa maana ulijisavia. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda Mungu hata mtu usikutane naye. Na sio kwa hiyo mkutano. Na ukifika kuna kuta hayuko. Maana ni kitu ulifanya nini? Ulijipakulia. Self service. Elijah mwenyewe aliomba akajipa. What is prayer? Mara nyingi naambia watu what is prayer? Maombi. Prayer is a legal right. Prayer is giving God a legal right to intervene on your behalf. Maombi ni kupatia Mungu nafasi haingilia kati kwa niaba yako. Kumpatia uhalali. Kupatia nini? Uhalali. Ukiangalia noti ya Kenya imeandikwa legal tender. Wale ambao ni wasomi, hata ya Tanzania, hata ya Amerika, legal tender. Kumaanisha ni halali, imeandikwa Banki Kuu of Kenya. Sasa kuitisha yako useme pasa hata kumrudishia. Banki Kuu ya Kenya, Central Bank of Kenya. Sawa? Legal tender for 200 shillings. Unajua inamaanisha nini? Inamaanisha hii ni halali kutumia Kenya. Ukienda naye Marekani karatasi.
Hata Tanzania ukienda hapa hata hapa mpakani huko ndani, hii ni karatasi kwako. Ili hata ile kitambaa ya makamasi kusaidia kutoa makamasi. Hii ni karatasi. Ukifika na hii Uganda ni karatasi. Lakini Kenya ni lazima ni halali kutumia. Ndio imeandikwa Banki Kuu of Kenya. So naye maombi ni kuruhusu Mungu aingie. Kama hii pesa huwezi tumia Marekani. So maombi ni kuruhusu Mungu aingilie maisha yako. Lakini people are in prayer. Ndio maana akiamka asubuhi amekuta amesaviwa kitu ambaye hakutaka. Akiamka mwingine, mtu mmoja aliamka asubuhi akuta amewekewa ile nini, ile maini si ni ya umbwa kwa mlango. Mchungaji. Haya, kaamka siku nyingine akuta amewekewa damu mlango. Sawa? Ndio no baadaye nduma ilimshinda. Nduma ilimshinda na akaenda akiendanga. Na saidia hata mpaka hata mke akaenda. Unanipata? Sasa yeye alifikiria tu, unajua kuna vitu wewe unafikiria ni normal. Si no. Kwa nini mtu alete maini kwa mlango wako? Wewe ujiulize nini hiyo? Yaani unaona kwamba unakuta uchawi physical. Unajua nini? Wamekushinda ulimwengu wa roho, wamekuja mwili wa kuonekana. Naye Mungu anataka kufungua macho. Wanasema, kuna kitu. Wewe chukueni tupeni huko. Siku nyingine damu. Mimi kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Lazima anytime wewe ukiona kitu si nzuri, wewe na hata si nzuri, usichukulie kitu yote kuwa kawaida. Umenielewa? Kuwa nini? Kitu yote. Kitu yote. Mama Karo si aliniita siringi yake na tobolewa na tu vitu. Siri. Huyu ako hapa. Siri tu vitu tu. Siri nini? Tukaomba, tulisha ama tukuisha? Sasa unafikiri wewe ni mtu uko juu wa siri. Sasa hii mtu ni roho. Ni mashetani imekuja kwako. Wewe unafikiria sasa, hii tu ni panya na kuanga huko juu, siku moja itakuvanga. Iwe wewe na nini? Una bunduki ya kuiua ama ile mtao wa KWS? Umenielewa? There are so many vitu mingi sana ambaye watu chukua mzaa na baadaye inamaliza jamii, inamaliza maisha, inamaliza biashara, anasema ako sawa. For granted. Yaani kitu yote unaona tu ni kawaida tu. Kabisa chochote. Na naomba Mungu akupatie ile roho spiritual sensitivity ya kwamba hakuna kitu unaona hata panya ipite mbele yako unafikiri hii ni shetani. Twenda kwa ajili hata kwa shetani unajua hautampatia nafasi ya maisha yako. Si Vero uliwa ndege ngapi? Ndege ngapi? Aliwa ndege 7 ama 6. Ndege zinaanguka kwa si mnajua kwa Vero nyinyi nyote. Kuna mtu anajua kwa Vero. Kwa baranda pale juu, si pale juu. Pa! Inakufa. Ya pili, pa! Sio nitumia picha ya ngapi? Siku hizi zinaangukanga. Halafu wewe unafikiri ndege inaanguka. Na namuuliza hapa hakuna mti, hakuna mti mtu ajui kwa Vero. Hakuna mti. Hakuna sijui nini. Unajua siku moja naona clip ya Tim Joshua. Sikiza nikusaidie tu kama pasa wako. Tim Joshua alikuwa anaombea mganga. So alipokomboa mganga, na haikuwa rahisi, alimkomboa ilikuwa fujo kubwa sana. So wakaenda nyumbani kwake kutoa uganga, timu ya Tim Joshua. Walipoenda nikuta jamaa amefuga mandege. Ndege, hii tunyoni, hii tunyoni. Mingi. Sasa ulizo ni nani? Anasema hii mtu akija kwangu, ule jamaa alikuwa viwango kubwa sana ya uchawi. Anasema ukija kwangu niambie mtu fulani ako Marekani na unataka kumaliza, hii ndege natuma mpaka Marekani. Siko mingi. Anatuma Marekani. Ndege ikifika kwako tu hivi, ikuja dirisha imefunguliwa, ikiingia kwa nyumba yako na ikitoka, kile iliambiwa itimize, inatimizanga. Bwana asifiwe. So baadaye akaombewa, akafunguliwa, ndio nilikuja kugundua sisi wa Kristo ni Mungu atusaidie tu. Bwana asifiwe. Nilikuja kugundua kuna dunia ina teknolojia nyingine ambayo hatujui. Maana utafikiri ndege tu imekuja ni kawaida, ndege sio duniani. Wapi? Mbona isiende kwa jirani na kuja kwako? Bwana Yesu asifiwe. But prayer, maombi Linaweza ikabadilisha vitu ambavyo unaona katika. Nienda kuombea familia fulani, tulikuwa na mke wangu. Mtoto kadogo kama kadogo hivi, akaenda shule akona asas. Kitengela ko. Mwingine si class 1 asas. Si mwingine Kirinyaga University asas. Mzee daktari asas. Mama asas. Familia mzima asa. Asa masas. Nina wakura wote tulikuwa na mama hapo hapo. Nikaombea, nikawafungua. Akaponya wote. Wewe nikuulize mbona asa mpaka mtu hajakanyanga shule akona asas. Anatoa asas wapi? Maana asas inakuja juu ya pressure, maisha ambayo unakaa, yani unawaza sana. Ni kale kabaro juice kanaachilianga juice hivi. Nakuja chakula kwa mtu sasa kanachoma tumbo. Ile kabaro juice kale katumbo ndani, wale ambao ni wasomi. Kakiachilia hakuna chakula kana kuchoma. Ile itawa hasa sasa. Sasa mtoto mdogo kama huyo hajaenda shule ametoa wapi? Ni roho imevamia familia ili kwamba iwamalize na kuwazima. Lakini maombi ndio hutoa hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu mwana wa Mungu alipata kuomba. Sema amen. Ya tano. Sasa ndio nilitaka kuongea habari yake na masaa yangu ndio imeenda kuisha. Make covenant with the God of the year. Make what? Covenant. Weka maagano na Mungu wa mwaka. Weka nini? Maagano. Kama kuna kitu nimekuja kugundua, Mungu ametembea na watu vizazi na vizazi kupitia maagano. Hebu tuweke kitabu ya Exodus 20, Exodus chapter 2 verse 23. Kutoka. Ni hii generation unakuta kwamba vitu zile zilikuwa maana. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wanaisraeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, sikiza, kilio chao kafikia juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu alisikia kilio? Alisikia. Lakini nini ilifanya intervene? Nini ilifanya Mungu aingilie kati? Akakumbuka nini? Agano lake. So siku zote chochote unapitia maishani, Mungu anaangalianga huyu ni mwana wa maagano ama unapita barabara. Hata kumbuka yule mwanamke wa Mkanaani, alienda kumwambia niponye mtoto wangu. Yesu alimwambiaje? Chakula mtoto ipe yangu nini? Pe yangu umbwa. Jamaa akamwambia hata umbwa inakulanga ile makobo huanguka katika meza ya bwana yake. Yesu akasema sijaona mwenye imani kama Israeli. Akamponyea mwanae. Lakini akamwambia chakula ya watoto, chakula ya watu wenye maagano haikuliwa, haipeangwi wasiokuwa na maagano. So unakuta sisi ndio watu wa Mungu wa Kristo ambaye tunakaanga mwaka pasipokuwa na maagano na mwaka. Wewe unafikiri mambo itakuwa sawa kwako? Na ule ambaye mnapelekana naye mbio na anayekuonea ile vitu, amepelekea mganga ng'ombe, akapeleka 50,000, akapeleka sijui nini na unajua kwa nini waganga wanaambia, msikiza vizuri. Waganga wanaambia watu hivi, na uje baada ya miezi 6 ama mwaka moja uje tulilie covenant. Unajua anaambia watu hivyo. Unajua kwa nini? Maana anajua ukienda utarudi. Ili urudi tena kukamue. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tena kukamue. Hata vita zingine unaona watu wakipigana. Unakuta mwanamke kule nje hajui Mungu. Anapigana kunyang'anya mzee mke wake, mama ambaye ni wa kanisani. Lakini mama wa chachi hajui nguvu ya maagano, hajui nguvu ya dhabihu zake. Ule akienda kwa mganga anatoa pesa, anaacha nguo ya mzee madhabahuni ya mganga. So akija huku anakulima kama kitu kingine. Na huko kanisani tunasema laba shakada laba laba yala, mimi nitafanikiwa, mzee wangu hataenda, atakimbia asubuhi. Maana madhabahu ya kule inamuita mbio. Anambia kuja. Ametolea sadaka, ameachua nguo huko, ameachua kiatu huko madhabahuni ya mganga. Mganga akiamka asubuhi anashika hivi anasema fulani, anasema ufuate fulani. Mmenipata? Bwana asifiwe. Naye mama wa kanisa hapa ni nguo ndefu amevaa, anatembea huku na kitambaa amefunga ile kubwa kama ya Korino, anapita tu akiomba, akiomba. Anaenda Katoroni, akitoka Katoroni anaenda Heaven's Gate. Hakuna mlima hajaenda ya maombi.
Sasa mwambia pastor, nimeomba na mzee wangu alienda. Ataenda kwa sababu gani? Haukujua nguvu ya maagano. Sikiza nikufungue macho. Siku zote mtapigana mtu ajui Mungu, wewe jadhari sana. Anatumianga njia zote kuhakikisha amehakikisha Mungu wako amekuwa bure. Umenielewa? Njia zote aonyeshe watu hii Mungu au mama, au mzee ni Mungu bure. Anahakikisha hivyo. Uza mpaka gari. Nijua maisha ya kiroho si mchezo. Wale tulikuwa meeting Free Pentecost. Siku ile alisonga akibisha alisonga alikuja Free Pentecost kutufundisha. Alituambia mtoto wake alikuwa mjinga shule. Mjinga anakuwa mwisho, mwisho. Sasa ni pastor hata kila meeting ya wazazi anakaa kule nyuma. Mpaka inaisha shule, nani ya pastor kwa hapa tuombe? Kuna mzazi yote pastor hawezi inua mkono. Maana wakati wa kuita namba mtoto wake itakuwa mwi. Sasa inabidi hata kutaka kujulikana ni pastor. Kaambia mtoto akakaa. Sema siku moja mkutano umeisha, wanaongea wazazi hapo. Sasa mzazi mmoja akauliza mwingine, akasema mimi nasikiza. Akamuuliza mtoto wako alikuwanga mwisho. Mbona siku hizi ndiye anaongoza shule? Kaambia nikwambie, kuna kanisa iko Munyara Road pale Nairobi. Nilipeleka binti yangu huko na sadaka. Pastor akamwombea. Munyara Road kushuka teremka hapa unaweza kwa hapa vioo. Pastor akamwombea, nikatoa dhabihu. Mtoto wangu sasa anaongozanga. Anaongea kuhusu alizongana. Na anasikiza na mtoto wake ndiye mkio shule. Sasa nikasema mimi naombea watu watoto wao. Sema nikakuja. Nikafika nyumbani, nikaelezea mke wake. Akastuka. Akasema usiku, akaamua ambia mke wake, kesho tunauza ile gari tupelekee baba yetu wa kiroho hata 10 hatuguzi na tuwe na binti yetu. Sema wakauza gari. Pesa nzuri tu. Sema tukachukua. Ulikuwa hiyo maombi? Nani mwingine tulikuwa naye? Ah, good. Ah, asante. Ah, wakapeleka pesa. Nikiongezea sana nimeongezea. Akasema kutoka hapo mtoto akaanza kuja. Anza kuja mpaka akapata grade nzuri shule. Ndio nilijua kumbe ujinga ni madhabahu. Kumbe upumbavu kwa halisi shule ni madhabahu. Wewe unatoanga pesa tu hata uulize nini nakula mtoto wangu? Mbona nakuwa mwisho kila wakati? Wewe ni pesa tu unatoanga. Mwalimu nisukumie mtoto, akusukumia akupelekea wapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kukusukuma. Hata kusukumia akupelekea wapi? Mwalimu nisukumie, nijaribie. Wewe mwenyewe amekushinda kujaribu. Umenielewa? So akasema binti yake akafunguliwa na masomo ikawa nzuri mpaka akimaliza shule ndiye alikuwa anaombesha shule. Pastor alikuwa hapa tuombee maana saibu imeshaondoka. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema nisaidie Bwana. Sema nisaidie Bwana. Nimekataa kuzimia. Nimekataa kuchoka. Amen. Bwana akasikia maagano. Ulimwengu sauti naambia watu hivi, kuna mahali maombi ifikangi, sadaka ufika. Ndio maana hatukuombewa na Mungu tuokoke, alituma Yesu kama sadaka. Na Mungu ndiye hujibu maombi. Hata kuna vitu si ya kuombea kabisa. Siliwaambia wakati tulipofukuzwa pale kwa harusi, sisi tulikuwa katikati hapo, tukafukuzwa. Apostle Kimani akawa anafundisha siku moja, akasema unaweza kuwa uko hapa, mimi najenga prayer center kule Nakuru. Na unamjenga pastor kanisani nimekulemea ama kuna kitu unafanya. Wewe tuma sadaka. Jiunganishe naye anajenga prayer center. Nilikuwa naangalia vitu. Nilinunua simu yangu nikatuma sadaka yangu. Ndiye kanisa ijengwa. Hii hakuna siku hata moja ilisimama. Hii kajengwa na wanaume. Kumbe siku ya kwanza tulikuwa wanaume kama 18. Kajengwa haikusimama hata siku moja. Tukaenda. Tukaona maisha ndiye alikuwa. Mpaka yote mpaka sasa hivi mahali tumefikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naongea na mtu mwingine nikamwambia hivi, tulikuwa mahali fulani, nikamwambia mtu fulani, nikamwambia sikiza. Kuna mtu ukikuta na mtu amepata Mungu, nilikuwa namwambia hivi. Mtu amepata Mungu. Nikamwambia mtu amepata Mungu ni kama Kenya Power iliyetoa stima kule Kindaruma Embu. Unajua stima nyingi zimetoka Kindaruma kule Embu, kule Ukambani. Sawa? Wakamba ni wenye stima, kama hujajua hivyo ndio wenye stima Wakamba. Umetoka huko Kindaruma huko. Nikamwambia wamekuletea mpaka hapa Namanga. Sawa? Umenipata? Lakini wewe unasema mimi sitaki stima ya Kenya Power. Nataka kwenda Kindaruma niletee yangu. Nikamwambia it will cost you. Ile pesa utatoa utaamini. Vikingi, license. Mwambia huyu Kenya Power amekuletea, nakwambia tu chukua tu haya teremsha.
Nikamwambia ukuta mtu ako na Mungu, mtu wa Mungu, jiunganishe naye, chukua waya, teremsha hiyo waya, anza kuona mwangaza. Lakini ukisema mimi naenda kwenda niweke heshima yangu kutoka wapi Kindaruma, utakufa bila kutimiza kwako. Unanipata? So hivyo ndio neema inakuanga. Kuna neema tunaonanga ya mtu wa biashara, unaenda kumtakia mazuri na kumsaidia kazi, unapata hiyo neema. Lakini unataka kujiendea Kindaruma yako wapi? Uko mbele. Psalms 50 verse 5. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliyefanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Ukitaka kukaa miaka mingi duniani, siku baada nyingine, hakikisha mwaka wako umeweka maagano na Mungu. Na hakuna maagano inawekangwa bure, maagano inawekangwa na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maagano. Na mimi nimechukua kanisa miaka mingi, miaka mingi sana, miaka mingi. Nimekuja kuona wale watu hufanya kazi ya Mungu na pesa yao na mali yao, hakuna siku maisha inateremkanga. Umenipata? Nimeona mpaka unakuta mtu amekuja hana chochote. Hiyo 100 yake, 50 yake. Na uko hapo ukisemanga, na yeye kanisa mnatoanga pesa sana, mimi nitahama. Si uhame, my friend. Kimbia asubuhi. Hata Mungu mwenyewe hakuhitaji. Utahama wewe wapi? Ukifika Free Pentecost na mlandi nyingine. Ukifika na wapi Tabernacle. Unanipata? Unanielewa? Church ni kama familia. Wangapi hapa asubuhi alipoamka? Ulipoamka asubuhi leo, hakuna kitu umenunua, hakuna kitu umekula, inua mkono wako. Hujanunua mkate, hujanunua maziwa, hujanunua sukari, hakuna kitu umekula, inua mkono wako. Umenipata? Sasa hii ndio kizazi tuko nacho ambacho they are ready, wako tayari kuinvest kwa maisha yao. Lakini ikija kwa Mungu hutawaona. Naye ndio taabu na shida matatizo iwaachi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na unaona watoto wameniangalia hapa. Ule amekula breakfast ya pesa kidogo ni 100. Kidogo hiyo. 100 hii. 100 hii. 100 hii. Kidogo hiyo sasa ni kidogo. Majani ya 5, sukari. Kuna sukari ya 5? Hakuna. Sasa hiyo sasa hiyo. Hiyo. Lakini hey jamaa, unajua Mungu kutumikia Mungu ni kutamu na ni kuzuri. Naambia watu anzia mahali huko. Tena unatoa mamilioni 10, wewe anzia. Uko na 10 moja, anzia hapo. Utamwona Mungu huko mbele. Covenant. Unasema siingii mwaka kama mbuzi, nataka kuweka maagano na mwaka wangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliweka maagano kwa njia ya dhabihu. Maagano. Hata nikufundishe, wakati unapokosa maagano na Mungu, when you lack covenant with God. Sawa? Ukikosa maagano na Mungu, jambo la kwanza, your expectation will not come to pass. Matumainio yako milele haitaikuja kutimia. Matumainio, unatumainia nini? As long hauna maagano na Mungu, matumainio yako ni maana sema kwamba ni kama mtu anayekimbiza upepo. Ni kama mtu anayeota akikula na amka akiwa na njaa. Umenielewa? Matumainio yako. Na acha nikusaidie leo hii wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusaidie. Siku zote utakayekaa na mtu yote, mshirika kanisa utakapoenda, maana utakaa pale milele, unaweza enda Kisumu, uende Marekani. Naombea muende mbali, sawa? Unanisikia? Ukikaa na mtu sikia akisema hivi, hii kanisa inatoanga pesa, huo mtu mkimbia asubuhi. I warn you. Hii kanisa tunaitishangwa hii. Hakuna siku pasa ameokoka na aliye mzuri amekuitisha yake ya kura akaacha kufanya kazi ya Mungu. Na kama kunaye mwache asubuhi. Unanielewa? Unanipata? Bwana asifiwe. Najua ukifika mahali ongea pesa kanisani amen napunguanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu nilizaliwa nilikuwa mshirika, sikuwa pasa, nilikuwa mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Iwe expect matarajio yako Haiwezi katimia. Weka First Kings 18:30. Yaani unatarajia mambo makubwa na uyaone. Kisha Elijah akaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Watu walikaa madhabahu ikiwa ya Mungu imevunjika. Hakukuwa na mvua, ukame ukaja, kifo ikawapata, wakatawaliwa mpaka na miungu ya Baali. So Elijah alipojua akasema sasa nikaribieni, akatengeneza madhabahu ya Bwana ilikuwa imevunjika. So matumainio yao ya kupata mvua hawakuiona. Kwa nini? Hawakuwa na madhabahu iliyo sahihi. Weka First Chronicles 15 verse 1. Hebu sikia hii. First Chronicles, I think so, 15 verse 1. Unajua tulikuwa na washirika sisi, tulikuwa na washirika kama wa kanisani. Hey, maana sasa unakumbuka siku moja, sikiza, siku moja nakumbukanga. Siku tunatoa sijui elfu, si 30,000, kila mshirika 30,000 kanisani, 30. So tukatoka hapo mbele. Tumetoa pesa, tukawa tunamwambia na bishop wetu. Sikiza. Tukishuka madhabahu nikakumbuka, hata juzi kuna mtu amenikumbusha tukiwa mahali fulani. Tukishuka akasema, na simameni hapo, akasema generator yetu ililipuka tu crusade mahali fulani. Mimi naomba tu tununue generator. Na kwenye generator nimeenda nikaona mahali natoka 750,000. So mimi naomba mtu akunipatie 10,000. Tununue generator. Tununue generator nini? Ya 750,000. Nikwambie kabisa hatukushuka hiyo madhabahu. Tulibaki tutoe 10,000 nyingine. Hata juzi mtu fulani na nitamleta haja ya kuhubiri, nitamkumbusha hiyo siku. Akaniambia unakumbuka pastor, tukijua pesa generator na tumetoka kutoa pesa zile kwa ya kujenga madhabahu sikumbuki. Tumetoa 30,000. Hatujashuka madhabahu. Kuna wana alikuwa ameshuka. Akasema simameni. Tukatoa 750 hapo. Tuesday generator ilikuwa kanisani. Tena ile kubwa inakaa kwa lori. Haishuki. So sometimes mimi nakaa na watu, nataka nikusaidie. Hata ule mtu unasikia watu wanatoa sana, hata wangi, fuatilia. Fuatilia. Kanisani. Sema tunatoa sana kanisani. Yeye mwenyewe utakuta akitoa, hata ndiye wa kwanza kuongea. Lakini mwenye si mimi tulikuwa na wao. Baba mwingine aliniambia wewe Kaimenyi unashinda. Huwezi kuwa unatoa hivi kuna shida uko naye. Nikamwambia kama kufa ni shida, wacha nikufe naye. Amefungua dhambi zikimshinda. Maana if you are not a giver, this kingdom of God huwezi fanikiwa. Utaomba, utafunga, utafunguliwa. So lazima kuna watu ambaye wanasema mimi nataka kujenga ufalme wangu na familia yangu. Kwa nini? Mahali tumezaliwa watu wa Mungu, wengine walijenga ndio uganga, uchawi, mapepo. Sasa tumekuja, they are fighting us. Kwa hivyo when you lack covenant, your expectation cannot come to pass. Ya pili, you become victim of life attack. You become what? Unakuwa mwadhiriwa wa kuatakiwa maisha. Kuadhiriwa maisha. Victim. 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 Mimi naambia Mungu, unajua nitoa maisha yangu kwako. Wewe unajua. Ile siku watakuja kanisani, waambie pastor hayuko, amelazwa tura, watasemaje? Nilitoa Mungu maisha yangu kwako. Na nikatoa nikaweka magano na wewe. Nitakutumikia na utanilinda na utanibariki. Yaani washirika wametoka kwenye ibada na kuta leo pastor hayuko. Ambia Mungu sikubali. Siku moja nilipelekanga nilikuwa Mombasa. Niongee tu kwa heshima. Kila mtu akona mahali amezaliwa. Si mnajua hivyo? Kila mtu ana mahali amezaliwa. So sawa. Na mimi sikuchagua nizaliwa. Mimi sikuchagua nizaliwe Meru. Na huko hukuchagua nizaliwe Masaini, Jaluoni, Tanzania. Kuna mtu alichagua. Si kweli basi kweli. Kwa maana nimetoka Mombasa na Ngiriama fulani, Ngiriama. Ah, Kosi. Kaenda nyumbani kwetu. Kutembea. Mmoja akaniuliza. Alikuwa anaita Jediel. Jediel, nataka nikuulize. Nini imekutoa huku ukaja Mombasa? Namuuliza, si ni Mungu?
Sasa huku kwa kwetu siwezi nikatoka kabisa. Kwa nini? Hii maji inamwagika hapa, maji inamwagika hapa, na si moja na si mbili. Mahindi ndio hii. Si nini ndio hii. Si ambia sasa mimi naenda Mombasa huko kukaa huko. Ambia lakini sasa kama singekuja Mombasa singekujua. Ni Mungu alileta Mombasa nifanye nini? Nikujue. Sasa naambia Mungu, Mungu angalia. We mahali ambapo ulikuwa nikasaliwa, hakuna kitu haiko. Lakini mahali Mungu umenileta nanunua mpaka maji. Bwana tu usiniache. Nikumbuke Bwana. Nitetee, nipiganie. Kuna vitu vingine mbele za Mungu hata ni haki. Bwana asifiwe. Maagano yako na Mungu. Sema amen. So wakati unaweka 2 Kings 17:38. Masaa yangu imeisha, nenda kumalizia hivyo. Wakati watoto wa Eli walipovunja maagano, walikufa siku moja, baba yao, vijana wake wawili na mke wa kijana yake mmoja. Na hilo agano nililofanya nanyi mlilisahau, wala msimche miungu mingine. 38, 39. Lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye ataokoa mikononi mwa adui zenu. Rudia na Kizungu. 38. And the covenant that I have made with you, you shall not forget, nor shall you fear other gods. Ile magano weke, msisahau na msiogope miungu ingine. Verse 39. But the Lord your God shall fear, eh? But the Lord your God you shall fear, and will deliver you from the hand of all your enemies. Na nyingine, kama hiyo maagano mtakumbuka, maadui zenu watawakamata. Lakini kama mtakumbuka, nitaokoa na mikono ya maadui zenu. Inamaanisha hivyo. As long kumbuki maagano. Na nyingine, haujaweka maagano na mimi. Nasema ya kwamba mimi nitaokoa nyie na mikono ya maadui zenu. Lakini kama hamtaweka maagano, ile mkasahau, mkaondokea, sema hapo ndipo maadui zenu watawakamata. Uliza mwenzako, maagano gani umeweka na Mungu? Muulize jirani, maagano gani umeweka na Mungu? Sisikii ukiongea. Anasema Mungu ni mgumu kumuelewa. Mungu si mgumu kumuelewa. Ni wewe tu kae kwa njia ya Mungu. Imagine wewe ni Masai, sasa Kimasai ni kigumu. Yaani Mike anasema na Kimasai ni kigumu. Wewe ni Masai. Yaani sio umezaliwa Turkana. Eh? Zaliwa wapi? Turkana. Wapewa jina ya Kimasai. Wale fulani. Wanaweza siwe. Maagano. If you want to conquer this world. Hii ndio siri jamani. Tulikuwa na wengi, tukafanya nao biashara. Hata wengine walizikangwa na wakasaulika. Wengine tu za maisha na kadri nataka. Lakini naambia watu hivi, ukiona mtu amefanikiwa, kuna siri ambayo anajua. Hata wewe kuja hapa, hukujileta, Kuna mtu mahali aliweka maagano na Mungu. Tulikuwa hapa usiku leo na huyu kijana maombi hapa. Kaja nikaomba hapa. Na nikija maombi natoanga sadaka, nikatoa sadaka. Na kutolea wewe sadaka ili mashetani ya kwenu usikamate usiku kuja kwa kanisani. Na kutolea sadaka. Na kuombea nikudai wewe. Maana utaamka mapepo ya kwenu, nitaki kwenda ibadani. Wewe naambia hata watu saa nyingine, hata angalia, huyu ndiye alikuwa baba yako. Sawa? Huyu ni baba wa baba. Huyu ni baba wa baba. Huyu muulize alikuwa nani huyu? Huyu ndio utajua wewe ni nani. Ujue si rahisi kukaa kwa Mungu. Hata mwenyewe angalia. Huyu ndio baba yako, baba ya baba, baba. Hata usiende mbali. Fuata huyu. Alikuwa utakuta akifanya uganga. Na mwingine anapiga ukahaba. Na mwingine huyu utakuta ameua mtu. Huyu ameua. Unajua Kaini alisemaje? Kaini alipoua mtu, mtoto wake aliua mtu, hata yeye mtoto wake aliua mtu. Nasema baba yangu alipishwa mara 7, mimi nitalipishwa si 7 mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu unakuta alilaani vizazi vyao wote. Na wewe ndio unajua siku moja Ahabu alikosea Mungu. Mungu akamwambia nitakuadhibu. Ahabu akaenda kufunga na kuomba. Alipofunga na kuomba, hiyo neno linanisaidiaga sana. Alipofunga na kuomba, Mungu akamwambia hivi, sitakuadhibu wewe, nitaadhibu uzao wako.
Na huyo Mungu alikuwa anasema hivi, uovu wa baba itabeba watoto na watoto itabeba wa baba. Anambia sitakuadhibu wewe. Sasa imagine Mungu anaweza kuwa alisamea baba yako, wewe unalipa maovu yake. Maana alilia Mungu. Naambianga watu hivi, madhabahu ya familia ukiipiga sana, inasemanga huyu mama Yusuf ana moto sana, sasa tumuinamia apite. Inainama hivi. Wewe unafanikiwa, unaenda unaenda, ukisha maana sinaogopa wewe, ukishaondoka inasimamia roho nyuma yako, ambia nyinyi ni kina nani? Ile vitu yote ulitafuta wanakula yote. Wewe ulienjoy maisha vizuri sana, maana ulipiga ikakuza, wacha tumuinamie apite. Huyo simsiwie. Tumeona nyota yake ni kubwa. Unainama unapita. Ule ya nyuma yako anapitia hadi fire. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, when you lack covenant, you become restricted by nature or life. Unakuwa umezuiliwa, restricted. Hauendi mbali. Ni kama ng'ombe ya kamba. Siku watu tunafuga ng'ombe ya kamba. Si kama hizi za kuachilia za Masaini ama Wapokoti ama wengine. Ng'ombe ya kamba haiwezi kula nje ya kamba yake. Ng'ombe ya kamba ni kama ikamba, hii ndio ng'ombe. Huyu hata ukataka hawezi enda Nairobi. Hawezi fika town. Sasa hivyo ndio maisha yako. Mtu asiye na maagano, his life is restricted. Kuna vitu hawezi akapata. Imagine ng'ombe imekula nyasi round na si round, wanajua hivyo. Na huku kwingine kuna nyasi nyingine. Inajaribu kwenda kufikia, haifikii. Maana imewekwa ndio unaonanga vitu vizuri hata kwa ndoto. Watu wameendesha gari, wamejenga nyumba kubwa. Mpaka umefika miaka 90 ukiota ndoto. Maana kuna maagano. You are not, haujakuwa, hujaelewa kuivunja utoke. Kuna watu wengi naambia kwa Kristo hivi, utafika mbinguni waambie Mungu naomba ruhusu nirudi duniani. Ambia tamu yako iliisha. Ambia kwa sababu gani? Utapita mwambie unaona ile ile. Hii ndio ilikuwa estate yako Arusha. Hii ndio ilikuwa nyumba yako Faransa, ile tower. Nilikuwa sijui nini. Sasa hiyo dunia hata kiatu hukununua. Oi Mungu niruhusu nirudi duniani. Ambia tamu yako iliisha. Sasa kabla ifike hapo, jamani, pambana utimize kile Mungu alitaka afanye katika maisha yako. Pambana. Pambana. Kuna picha na kuanga naye hapa, sijui iko wapi. Namalizia na hiyo. Sijui mahali imeenda. Ndio hii. Sitaweza kupiga picha urusha kwa nini? Utaweza kupiga picha urusha kwa screen. Urusha kwa piga picha urusha kwa ama haiwezekani. Haya. So unaweza kuta ya kwamba, so nimesema life become restricted. Noah alipoingia na weka Mwanzo 8. Weka Mwanzo 8:20. Hii picha niko naye hapa lakini utafuta saini kazi. Kwa Kiswahili. Noah akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Verse 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada hayo, kwa sababu wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Yaani sikiza, kile Noah alitoa, rudisha 21, 20 naweka kizungu. Kile, sikiza, kile Noah alitoa ilifanya Mungu aweke agano la dunia nzima. Then Noah built an altar of the Lord. There was a sacrifice as burnt offering, the animal burnt and had been approved for that purpose. Hii kitu Noah alifanya alipotoka safinani, Mungu alimwambia dunia nzima, kwa sababu yako Nuhu, sitaipiga dunia na maji tena. Kuna kitu unaweza fanya kwa Mungu, anasema kizazi yako mpaka ile siku dunia nitakapokuja haitaikuwa masikini, haitakuwa mlevi, haitakuwa kahaba, maana kile umefanya kinaongea mpaka vizazi vyako vya milele. Umenipata?
Nikwambia siku nikamwambia kwamba unaweza kuta mtu mama yake alikuwa mwombaji, mtu wa church, wakajenga kanisa, wakafanya pastor, wakafanya. Unakuta kijana wake ni mlevi, anatembea na gari mpaka unamhurumia. Lakini kwa sababu ile sadaka mamake alitoa na maagano alifanya, huyu mtoto bado amehifadhiwa. Na ni mkorofi. Mkorofi je, yona? Anarudia magonjwa ICU. Anapitia maisha ambayo sio, lakini kwa sababu ya uzao wake, mama yake, baba yake alifanya, sema huyu hawezi kufa. Wewe unajua mtoto wa Bishop Lai, Bishop Lai mmoja unajua, ajipeleka kwa Freemason. Sikiza vizuri. Apewa mwenyewe, hata ameandika kwa kitabu yake kwa Freemason, wakamwambia wewe hatuwezi kuchukua huku. Damu yako si ya huku. Na wakujua mtoto wa Bishop Lai. Ameandika kwa kitabu kabisa. Hakujua ni mtoto wa pastor. Amesema wakati ambaye anasema sitaki church, amenipotoa kutoka Marekani juu ya madawa ya kulevya. Alikuwa Marekani kijana yake. Sasa ndio pastor wa Baburi Church. Unanielewa? Alijipeleka kwa Freemason. Akaambiwa damu yako si ya huku, wewe toka uende. Unafanyia Mungu kitu. Hata uzao wake uende wapi? Hata waende kwa mganga anambia, haiwezekani. Huyu damu yake anakuombea Bwana, fanya makubwa. Hata ukiondoka duniani waseme uzao mama hawezi ukaguzwa, hawezi ukazuiliwa, hawezi ukapingwa. Sema ndio. Mnakuwa crazy na mambo ya Mungu, crazy na kazi ya Mungu. Yaani umemaliza? Umekataa. Bwana asifiwe. Simama na miguu yako.